Mpe neema Bwana ya kufaulu na kushinda yote. Baba, naomba utupande katika madhabahu njema, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi. Sasa nitaomba tuwe na utulivu sasa, na kila mtu atulie. Tunaenda kujifunza. Nina dakika chache, maana leo kuna mengi tuyafanya. Mungu awabariki. Praise and worship, mkae. Naomba andika somo hili. Leo tulitaka tujifunze faida 12 ya kutoa fungu la kumi. Faida 12 zilizomo ndani ya zaka. Maana bado tunaendelea na mafundisho hayo. Lakini kwa sababu tumekuwa na mwongozo mwingi wiki hii, nitaomba tufundishe somo ambalo tumetembea nao wiki hili na itakusaidia. Andika nguvu, fahamu nguvu ya sadaka ya nadhiri na agano. Kufahamu nguvu ya sadaka. Andika somo hili, ni baraka kwako. Kufahamu nguvu ya sadaka ya nadhiri na agano. Kama wewe ni Mkristo ambaye unataka uende mbali na ufanyikiwe, lazima uhakikishe kujua, yani hakikisha ndani ya wewe na Mungu una nadhiri na agano. Kama hauna nadhiri na agano, upo kwenye changamoto ya kufanyikiwa. Nini maana neno nadhiri? Kwa nini Mkristo ni lazima au ni muhimu awe mtu wa nadhiri mbele za Mungu? Sababu kubwa ni hii. Kanuni, Mungu ni Mungu mwenye ahadi za baraka mbele za mwanadamu. Mungu ni Mungu mwenye ahadi za baraka mbele za mwanadamu. Mungu ametuahidi kubarikiwa kuliko kuharibikiwa. Biblia inajaa ahadi za kimungu juu ya maisha yetu. Na hii ni mfano ya baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahimu. Ibrahimu alitembea kwa ahadi za Mungu. Ibrahimu alitembea kwa ahadi za Mungu na akazitii, na ndio ilikuwa sababu ya kumtoa nyumbani kwao na kukubali kuambatana na Mungu. Mkristo yoyote ambaye ameokoka ni Mkristo ambaye amekubali kuambatana na Mungu. Na pale tu ambapo umekubali kuambatana na Mungu, anza kujua kwamba Mungu ana ahadi za baraka juu ya maisha yako. Hii nafikiri Wakristo wengi hawafahamu hii. Na ndio maana kuna sehemu ya watu wengi wanakata tamaa na wengine kuvunjika moyo, wakihisi kwamba maisha yao ni magumu sana, maisha yao hayawezi yakaendelea. Lakini ni vyema ujue ya kwamba pale tu ulipokubali wokovu, ulipookoka tu, moja kwa moja uliingia kwenye ahadi za baraka za Mungu. Yaani wewe Mungu amekuahidi baraka na unastahili kubarikiwa. Baraka ya watoto wazuri, baraka ya afya, baraka ya ndoa, baraka ya safari, baraka ya masomo, baraka ya kula mpaka unasaza. Hii ni Mungu ametuahidi. Mungu ametuahidi baraka, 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 baraka. Kwa sababu hiyo Mungu ametuahidi baraka, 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 baraka.
Unatakiwa uanze kujiuliza kwenye maisha yako kwamba zile baraka ambazo Mungu alituahidi, je, ninazo? Mungu ametuahidi baraka ya afya, ukweli usiopingika. Baraka za kimungu ametuahidi kuwa na afya, muwe na uzima kisha muwe nao tele. Hizo ni ahadi, na ndio maana kwenye maombi yako siku moja ukiwa unaomba, omba maombi ya kumsihi Mungu sana, ya kumsihi Mungu sana aweze kutimiza zile ahadi zake juu ya maisha yako. Msihi Mungu sana. Hayo ni muhimu sana kwako. Unapomsihi Mungu hawezi kutimiza ahadi zile ambazo ameahidi juu ya maisha yako. Sasa ili Mungu aweze kutimiza ahadi juu ya maisha yako, kuna vitu Mungu huwa anaviangalia kwa mwanadamu kabla yeye hajatimiza. Maana Mungu ni mwaminifu siku zote. Mungu ni yule yule. Mungu yeye habadiliki. Yeye yuko jana, juzi na hata milele. Kwa hiyo Mungu anaangalia wewe mwanadamu kiwango gani cha uaminifu ulichonacho wewe, ili yeye na yeye aweze kutimiza ahadi zake kwako. Kumbuka Mungu alipomwahidi Ibrahimu kwamba atambariki, atamuinua, atamfanya kuwa baba mataifa na atalikuza jina lake, hakumfanyia hapo pa hapo. Mungu alianza kupima uaminifu wa Ibrahimu. Mungu alianza kupima ule uweza wa Ibrahimu ili Mungu aweze kutimiza ahadi alizomwahidi Ibrahimu. Usirelax, usirizike wakati Mungu amekuahidi alafu wewe unashindwa kuingia kwenye viwango vya kupima uaminifu wako mbele za Mungu. Mungu anapima uaminifu. Alipomwahidi Ibrahimu, Mungu alimpima Ibrahimu sana. Kwa sababu gani? Kuna wengine ahadi za Mungu hapa ni mafanikio makubwa, tajiri wa matajiri, bilionea. Wewe ni mtu ambaye unaajiri watu, makampuni yanakuhusu wewe. Lakini Mungu lazima aangalie kwamba kabla hajakufanyikisha, kabla hajakufanya kuwa bilionea, je, atakapokuinua ule moyo wako uaminifu ukoje? Sasa nadhiri inakusaidia sana. Nadhiri inakusaidia sana kwa ajili ya Mungu kuqualify. Mungu kuqualify. What can I say this? Mungu kupima kiwango chako cha uaminifu ili atimize ahadi zake juu ya maisha yako. Let me say this. Maana kubwa ya nadhiri ni ahadi, ni sadaka ya ahadi. Labda niongee maana hii. Maana kubwa ya nadhiri ni sadaka ya hiari ambayo mwanadamu anaiahidi yeye mwenyewe kwa hiari yake, ambayo inamuingiza kwenye kipimo cha Mungu kupima uaminifu wake ili Mungu aitimize ahadi zake juu ya maisha yake. Ni ndefu kidogo, nitarudia tena. Maana ya nadhiri ni hii. Maana ya nadhiri ni sadaka ya hiari ambayo mwanadamu anaitoa kwa Mungu ili imuingize kwenye kiwango cha Mungu kupima uaminifu wake ili Mungu aweze kumtimizia ahadi zake. Kama kuna vitu umeviomba miaka mingi, kama kuna vitu umeviomba muda mrefu hujaviona majibu, unaomba juu ya mtoto, unaomba juu ya kazi, unaomba juu ya ajira, kuna namna Mungu anashindwa kukupa kwa sababu hajaona kiwango cha uaminifu wako kwake. Sasa ili akutendee, anataka aone nadhiri zako jinsi unavyoziondoa. Na ndio maana fika hatua hivi, usiwe mtu wa kuomba kawaida, kuwa mtu wa kutoa nadhiri. Nadhiri ina nguvu kwa Mungu ili Mungu hakutimizia ahadi. Watu wa Mungu, amini hivi, huu mwaka kuna mtu ameahidiwa na Mungu kitu. Amini tu hivyo. Amini huu mwaka Kuna mtu Mungu amemwahidi mke, Mungu amemwahidi nyumba, Mungu amemwahidi kazi, Mungu amekuahidi. Kila mwaka Mungu amebeba ahadi, amesimamisha ahadi zake. Hamini mwaka Mungu ameahidi mtu afya njema, ameahidi mtu kuishi. Sasa ukiwa unaomba unaona haupokei, badilisha maombi ya kumwomba Mungu tu, ingiza maombi ya nadhiri. Mwambie Mungu hivi, ukinipa mtoto kweli, ninakuahidi Mungu, ukinipa mtoto nitakutolea, nitakutumikia maisha yangu yote. Ukinipa hela nitakuwa mwaminifu kwa ajili ya kuhudhuria ibada. Nadhiri si lazima tu mwambie Mungu kutoa hela. Nadhiri ni wewe nguvu ya Mungu kupima uaminifu wako, hata kama sio hela. Unamwambia Mungu, nakuahidi ukinipa hata hela ya kula sitaacha kuhudhuria ibada ya mkesha, sitaacha kuhudhuria ibada ya Jumapili, nitakuwa mwaminifu kwako kwa ajili ya kuhudhuria ibada, lakini usininyime hela ya kula. Hiyo ni nadhiri, si lazima utoe hela, lakini unaahidi Mungu. Mungu anapenda mwanadamu amwahidi ili aone kiwango cha uaminifu juu ya huyo mwanadamu. Mungu akiona kiwango cha uaminifu kwako, yeye ni mwaminifu tu, ahadi zake ni za milele, hazibadiliki, anatimiza. Kama unanielewa sema amen. Mungu alitembea na Ibrahimu kwa ahadi. Hebu tufungue Matendo ya Mitume, tuangalie Matendo ya Mitume. Fungua hapo pastor kama umefika. Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Matendo ya Mitume ile sura ya 7.
Matendo ya Mitume sura 7.
Ndiyo. Mstari wa 17.
Matendo sura ya 7 mstari wa 17.
Mstari wa 17. Ndiyo.
Maandiko yanasema,
Naomba mimi nisome haraka haraka mwanangu. Zima tu mic, akuletee mic nyingine. Basi wakati wa ile ahadi, sikilize, sura ya 7 mstari wa 17. Basi wakati, hebu tuanze 16. Wakachukuliwa mpaka Shekemu, wakazikwa katika kaburi lile ambalo Ibrahimu alinunua kwa kina cha fedha, kwa maana kwa wana wa Amori huko Shekemu. 17. Basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu, wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Wakati wa ile ahadi ilipokuwa imekamilika, wale watu wakazidi kuongezeka na kuwa huko Misri. Ahadi gani ambayo ilikaribia? Nampenda Mungu. If God promises us, Mungu akituahidi huwa aongeagi siku. Mungu aongeagi siku, Mungu aongeagi mwezi, Mungu aongeagi tarehe. Mungu amekuahidi nitakubariki. Mgeukie mtu mmoja, umwangalie, umwambie Mungu amekuahidi atakubariki. Mshike mkono. Mwambie, mgeukie tumshike mkono. Mwambie Mungu amekuahidi atakubariki. Haijalishi ni lini. Na nashangaa wewe ambao unakata tamaa. Nashangaa wewe ambao umefadhaika. Nashangaa wewe ambao umechoka leo. Nashangaa wewe ambao unasema ni heri nife tu. Nashangaa wewe ambao unasema maisha yangu mbona ni magumu. Lakini Mungu ahadi zake alikuahidi atambariki. Mungu alimwahidi Abrahamu atambariki. Ataibariki uzao wake na ataipa nchi na itaongezeka. Itakuwa kama mchanga wa nini? Wa bahari. Itakuwa kama nyota wa angani. Alimwahidi Ibrahimu. God promised Abraham. Alimwahidi Ibrahimu, nitakubariki.
Sikiliza watu wa Mungu, kwenye Biblia kunaga tasa, na kwenye Biblia hakuna tasa ambaye kuzaa. Tasa ambaye kuzaa kwenye Biblia ni mmoja tu, ambaye ni mke wa Daudi, anaitwa Mikali. Kwa nini Mikali ya kuzaa? Naomba nifundishe unisikilize watu wa Mungu. Nafundisha, naomba uwe na moyo wa kunisikiliza. Kwa nini Mikali ya kuzaa? Mikali akuzaa kwa sababu alimkufuru Mungu, alimkufuru Roho Mtakatifu. Mfalme Daudi alikuwa anamchezea Mungu baada ya ushindi. Alipocheza lile joo lake likadondoka, hakabaki mtupu. Yule Mikali alipoona vile akaanza kumtukana. Li mfalme gani lisilofaa? Mfalme gani huyo ambaye anacheza mpaka joo limeanguka? Mungu alipoona hivyo akachukia, akamzawadia zawadi ya utasa. Na ndio maana mtu anayesema sema mtumishi wa Mungu wengi huwa ni watasa. Usiwe tasa wewe. Tasa. Lakini wote waliokuwa matasa walizaa wote, na bahati nzuri kila tasa alizaa mtoto wa kiume. Kila tasa aliyekuwa kwenye Biblia alizaa mtoto wa kiume. Kwa nini? Ahadi za Mungu ni mzae na mfanyeje? Mzae na muongezeke. Kwa hiyo kama wewe haujazaa leo, ni tumbo lako Mungu amelifunga kwa sababu. Lakini kuzaa ni muhimu. Kwa hiyo Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba uzao wa tumbo lako nitalibariki nchi hii, nitaliongeza, watakuwa ni wengi. Ile ahadi ilienda miaka mingi sana, lakini haikutimia kwa kawaida, ila Mungu aliendelea kumhitaji Ibrahimu na nadhiri zake. Ibrahimu aliweka nadhiri. Ibrahimu alitoa sana. Kwa nini Ibrahimu alitoa? Mungu alikuwa anapima kiwango cha uaminifu ya Ibrahimu ili Mungu amtimizie Ibrahimu nadhiri yake. Na ndio maana mtu yeyote ambaye si mwaminifu kwa nadhiri, Mungu huwa afanyagi agano na yeye. Kama wewe ni si mwaminifu kwa nadhiri, hauwezi kuwa mwaminifu kwa agano. Maana Mungu anaanzaga kwa nadhiri, alafu ndipo anakuingiza kwenye agano. Kwa nini anakuingiza kwenye agano? Hakikugundua wewe ni mwaminifu kwa nadhiri zako, anakuona unafaa kuweka makubaliano ya kile kitu unachokihitaji. Baada ya Mungu kumuona Ibrahimu ni mwaminifu kwa nadhiri zake, akutaka ile ahadi yake ipotee, ilibidi aingie kwenye agano na yeye. Walifunga mkataba, lili jambo lazima litimie. Biblia inasema hivi, wakati wa ahadi ya Mungu ilipotaka kutimia, Mungu aliwaongeza Waisraeli wakiwa kwenye nchi ya utumwa wa Misri. Alianza kuwaongeza, alianza kuwa multiply. Kwa ajili gani? Kwa sababu ahadi yake inataka kutimia. Mwambie mtu mmoja mwezi wa 4, Mungu aanze kukuongeza, maana anataka kutimiza ahadi yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo ahadi za Mungu zilipotimia, Mungu akikuahidi lazima atakutimizia. Sasa nadhiri ni sababu kubwa ama ni kigezo kikubwa sana kwa Mungu ili Mungu aitimize na ahadi zake kiurahisi juu ya maisha yako. Let me repeat this. Nataka nirudie hii mtu anielewe. Nadhiri ni kigezo kikubwa mbele za Mungu ili Mungu akutimizie ahadi alizokuahidi kiurahisi juu ya maisha yako. Kwa nini nadhiri ni kigezo? Kwa nini nadhiri ni kigezo? Kwa sababu nadhiri ni ahadi ambayo unaiahidi wewe mwenyewe bila kulazimishwa na mtu, bila Mungu kukwambia. Umeahidi wewe mwenyewe, alafu Mungu anakusubiria. Kama yeye mwenyewe ameahidi, ina maana kwamba anajiaminisha atatekeleza. Ngoja akuone, anakusubiria. Ina maana hivi, kwa lugha nyingine ni hivi, ahadi Nadhiri ni namna ya kumsubirisha Mungu kwenye madhabahu ili aje apokee kile ulichomwahidi. Haleluya. Njoo, njoo, njoo kamanda wangu. Ama wewe kaa pale. Damas njoo. Damas kaa. Tamani nifundishe mtu atanielewa. Wewe ni malaika, tulia vizuri. Wewe ni malaika, tulia vizuri. Nadhiri ni ahadi ambaye mwanadamu anamsubirisha malaika wa Mungu. Ukisema nitatoa shilingi 20,000, Mungu ukinibariki nyumba nitakutumikia. Unamsubirisha malaika aje aipokee nadhiri yako. Nadhiri ni ahadi ya kumsubirisha malaika akungojee. Wakenya wanasema akungojee. Hakungojee uje utimize nadhiri yako, ahadi yako. Maana ahadi unapomwambia Mungu nitakupa kitu fulani, Mungu anakusubiria, anakungojea na ungoje, utulie. Huyu anaenda kuitafuta nadhiri yake. Malaika anamfanyaje? Sauti. Sema Kiswahili cha Kenya, anamngojea. Sema anamngojea.
Anamngojea
Ili aende afanyaje?
atafute
Amen.
alete.
Piga kofi na alama. Mwambie nafsi yako ifunguke. Malaika anamngojea. Sasa mimi huyu ninaondoka. Jumla sirudi. Sirudi. Malaika anaondoka ama ananingojea? Eh? Sirudi. Hivi jamani, mbona malaika wenu mmewasubirisha hapo? Naomba nifungulie Waamuzi. Nataka nimalize hapa. Nifungulie Waamuzi ile sura ya 6. Anza kusoma mstari wa 11 haraka. Malaika nisubirie. Sasa kuna malaika wengi, naomba fungua macho. Kuna malaika wako wa 50,000 hapo. Kuna malaika wako anangojea 20,000. Kuna malaika anangojea 2,000. Kuna malaika anangojea nini hapo? Hebu fungua, hebu soma mstari wa 11.
Waamuzi 6 mstari wa 11.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
uliokuwa katika Ofra,
iliyokuwa katika Ofra,
uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri.
iliyokuwa mali yake Yoashi
Na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Yes.
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Mbona mambo yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Ndiyo.
Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Yes.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe unasema nami. Tafadhali usiondoke hata nikujie,
Gideoni akaahidi, tafadhali usiondoke
mpaka nikujie,
mpaka nikuijie. Anamsubirisha nani? Amngojee nadhiri hiyo.
hata nikujie, nikatoa zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Nikatoe zawadi yangu nilete mbele zako. Hebu subiri kidogo. Gideoni ameishi maisha yenye shida Shida, maisha ya umaskini. Maisha ya Gideoni ni lile somo ambalo mtumishi wa Mungu amefundisha Flora. Ajielewi, ajijui yeye ni nani, aelewe hatima yake, aelewe future yake. Gideoni maisha yake ni magumu. Gideoni alijijua yeye ni nani. Gideoni alijijua katika familia yao, wao ni familia wasiokuwa na kitu. Kuna tatizo lilikuwepo ndani ya familia ya kina Gideoni, kuna shida ilikuwemo ndani. Watu wa Mungu, hakuna familia na usalama ndani. Kila familia kuna shida ndani. Kila familia kuliko tatizo ambalo limo ndani ya familia, na Mungu ana shida kuliondoa hilo tatizo ndani ya familia. Gideoni akapata neema, malaika akamtokea. Kanisani kuna malaika, madhabahuni kuna malaika. Unapokuja kanisani ukiwa na shida ya muda mrefu, nenda kanisani, mwambie malaika aliyoko pale, hata kama umuoni, mwambie malaika, hii magonjwa mpaka lini? Kuwa na hali ya udhaifu mpaka lini? Hebu malaika nisikilize, na kuahidi leo hii, na kuahidi, natoa nadhiri, utakaponipa afya, utakaponisaidia na nikawa salama, nitakuwa mwaminifu mbele zako, sitaacha kukutumikia, sitaacha kuhudhuria ibada. Malaika nisaidie. Mungu anaheshimu sana ahadi ya nadhiri ambaye mtu anaitoa kwa kinywa chake mwenyewe. Nia kubwa ya malaika ni kumwinua Gideoni, kumtoa kwenye ziki, kumtoa kwenye umaskini, kumtoa kwenye shida. Na Gideoni alipotambua ya kujua kwamba huyu malaika ana shida kumsaidia, alimwambia malaika hivi, ningojee, nisubiri mpaka nikuijie nikaitoe zawadi. Swali ni kwamba Gideoni angeliondoka jumla bila kurudi, yule malaika angeondoka ama angesubiri? Angesubiri. Sasa ni maombi gani ambayo ingetakiwa tuombe ile malaika atoke? Sasa naomba nikuulize hivi, malaika wangapi ambao ushaka wasubirisha wewe kwenye madhabahu? Auone kama kuna malaika yako yuko pale anakusubiria urudi, anakusubiria urejeshe? Aliahidi akamwambia malaika, nisubirie mpaka nirudi nitimize ahadi yangu. Malaika alijibuje? Sitaondoka mpaka utakapokuja. I'll never go. I'll waiting for you here till you come. Gideoni huyo ambaye si mwaminifu wa nadhiri ameenda jumla. Malaika anaanza kusubiria, huyu alisema ningojee, yuko wapi? Chanzo kikubwa ni Mungu anataka amuinue Gideoni, amtoe kwenye ziki, amtoe kwenye umaskini, ila anajaribu kupima uaminifu wa Gideoni. Nadhiri ni kiwango cha Mungu kupima uaminifu wako. Hebu nifungulie Mwanzo ile sura ya 28 na mstari wa 20. Na namalizia hapa. Uaminifu, ukiwa mtu mwaminifu wa nadhiri, ahadi za Mungu juu ya afya, ahadi za Mungu juu ya baraka, ahadi za Mungu juu ya maisha yako, lazima Mungu azitimize, kwa sababu anakuona wewe ni mwaminifu. Nifungulie Mwanzo. Hebu nisomee sura 28 mstari wa 20, nasemaje?
Mwanzo 28 mstari wa 20.
Ndiyo.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Taratibu. Yakobo akaweka nadhiri akasema,
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili ninalosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na hakika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Ndiyo. Ndiyo. Kabla hajatoa sehemu ya 10, ameanza kuweka nadhiri.
Anamwambia Mungu, sikiliza, ukinilinda njiani salama, ukinipa mavazi ya kuvaa, ukinipa chakula, ukinirudisha nyumbani kwetu salama. Sikia hii nadhiri anakuambia hapo ndipo ni Mungu utakuwa Mungu wangu. It means that mara ya kwanza Mungu hakuwa Mungu wake. Angalia nguvu ya nadhiri. Kuna vitu Mungu bado hajakufanyia. Unampa nadhiri gani ya kumwambia Mungu, ukinipa ndoa nzuri, hapo ndipo nakujua ni Mungu? Sio shida. It's not that problems. Unaweza kumwambia Mungu, Mungu ukinipa ndoa ya faida, Mungu ukinipa afya njema na nikasimama imara, hakika nitajua wewe kweli ni Mungu. Mimi maisha yangu yote ya huduma ilitembea na nadhiri. Nilimwambia Mungu, ukinifanikisha eneo la kiwanja, hapo nitaamini umeniita. Akafanyikisha. Mungu ukinifanikisha nikajenga, nitaamini kweli unataka nikae Mwanza. Akajenga. Nikasema hivi, Mungu nataka nikae Mwanza. Nikaanza kujenga. Nilikuwa nafanya tu hivyo. Nilianza kumwambia Mungu, ukinitoa kwenye upangaji, ukanipa eneo la kanisa, hapo ndipo nitaamini umeniita.
Amina.
Nikaona Mungu atupa eneo.
Amen.
Tena akatuambia anzeni kutafuta. Hatuna hela, tukaanza kutafuta. Tukaanza kutafuta.
Amina.
Mungu akanipa, nikasema hamna. Mungu ukifanyikisha tukajenga jengo, hapo ndipo nitaamini unataka nikae Mwanza. Tukajenga jengo.
Amina.
Amen.
Ni nadhiri tu ambazo ninampaga Mungu, na Mungu naona anazifanya, naanza kuogopa. Nikija sasa nikaondoka na nimeshamwambia Mungu hivyo. Namwambia Mungu hivi, Mungu ukinifanyikisha ukanipa nyumba ya kuishi ya kwangu, sio ya kupanga, ina maana kwamba kweli unataka Mwanza nikae. Simple and his.
Amen.
Nadhiri inamuingiza Mungu kwenye jaribu, na Mungu naye anakuingiza kwenye jaribu.
Amen.
Mungu anataka atende, yeye naye anapima uwezo wa uaminifu wako, utatendaje, na ukitenda anakutimizia.
Yes. Amen. Amen. Point.
Wakati Mungu ananiambia naomba nadhiri kwa ajili ya kunipa eneo, na nikamwambia hivi, ukinipa tu hela yoyote zaidi ya milioni, nitajua unataka nijenge, utajua unataka nipate kiwanja. Sijakaa muda mrefu, mama moja nakumbuka anaitwa Mama Glory. Mama Glory aliwahi kuniita akaniambia, baba, kukaa nyumba ya kupanga sio, mimi nataka nikununulie nyumba. Nafikiri aliwahi kuja kwenu kuangalia ile nyumba yenu. Nataka nikujengee nyumba uishi. Nikamwambia sawa mwanangu. Akanipa milioni 4 nitafute eneo. Na mimi nimwambia Mungu, ukitaka niwe na eneo, ukinipa milioni 1 zaidi ya na maana unataka. Na nina siri nimeshaitoa, akinipa milioni 1 ina maana nataka niwe na kiwanja. Nikapewa milioni 4 kwa ajili ya eneo langu mimi. Nikasema no, hii ina maana nadhiri Mungu amenipa, nikipeleka kwenye nyumba yangu ya kuishi, malaika ambaye nimemsubirisha atanipiga. Nikachukua ile milioni 4 nikatoa advance, ndio nikaitisha harambee. Jamani, tuna kiwanja tumepewa, tumeshatoa milioni 4. Nafikiri mnakumbuka. Tena nashukuru mzee wangu leo kwa hapa. Utasalimia kanisa bwana.
Amen.
Pigia Yesu makofi juu ya mzee.
Amen.
Huyu mzee wetu wa kanisa kwa Kongo, baadaye atasalimia kanisa. Yupo na mrembo wake pembeni. Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Tukaanza kuchangia kiwanja.
Ndio.
Ile ni nadhiri nilitoa, nikaambia Tamari milioni 4 ishalipwa. Je, ningeichukua ile milioni 4 nimeshaahidi nadhiri, nikaanza kutafuta kiwanja changu cha kuishi. Huyu malaika nilimsubiria angenifanyaje? Namsubirisha malaika. Nimekaa nawaambieni ukweli. Nikamwambia Mungu, ukinipa neema, nikaanza kujenga, nikapanua jengo, nikaezeka hapa. Nilikuwa najiuliza haya mavyuma haya ndayatoa wapi? Nikapaezeka tu. Mungu, hapo ndipo nitaamini kweli unataka nitulie Mwanza. Mtu mmoja akatuletea milioni 10.
Mnisikilize.
Amen.
Wanangu wakaleta milioni 10, wakasema hii hapa. Ezeka kanisa. Sina nyumba ya kuishi. Kwani nyinyi mlikuwa mnajua nilipewa milioni 10? Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua? Ningeipiga kona kona. Nani angejua? Lakini nadhiri nilisema kwa Mungu, ukinifanyikisha hapa, palikuwa panavuja mpaka naweka shavu hivi. Pakivuja nasikia kutetemeka. Nakaa, lakini nikamwambia Mungu, ukifanyikisha angalau tukapaezeka, nitaamini Mungu uko na mimi.
Amen.
Sadaka ya milioni 10 kaletwa hapa.
Amen.
Mungu kimwahidi achelewagi kutimiza. Sasa anakujaribu wewe. Hiyo milioni 10, unajua unaweza kukaa kwanza ndio unapiga hesabu hivi kwani milioni 10 ikinunua kiwanja cha milioni 3 nikianza ujenzi sina kanyumba kanaenda. Akitimiza nadhiri.
Amen.
Nikaanza vyuma, mbao, tukaanza mahesabu, ele kaisha. Nilitimiza nadhiri. Sasa wewe unapotoa nadhiri na Mungu anakupa, huyo malaika ushakamtoa hapo. Ona unavyoniangalia hata useme amen.
Amen.
Huyo malaika ushamtoa hapo? Eh? Bado yupo. Vizuri, barikiwe sana, nimekupenda. Yupo. Hebu tumuombee atoke. Toka, hebu tuanze kumtoa. Tumkemee atoke. Ningojeni kuletea zawadi malaika. Gideoni huyo amejisapia arudi. Gideoni, peleka zawadi malaika aondoke. Baada ya Gideoni kuleta zawadi, malaika alifanyaje?
Aliondoka.
Si aliondoka? Malaika ni mwaminifu ukimwahidi. Mpe zawadi malaika ondoka. Na aliondoka kaacha ishara, ikaripuka moto, malaika huyo ameondoka.
Amen.
Wewe mnashika mkono shavuni. Muondoe malaika wako. Ukiwa mwaminifu wa nadhiri, Mungu anaweka agano na wewe.
Amen.
Agano ya Mungu ni Mungu, ina maana kila alichokuahidi asiache kukitenda, anakubali makubaliano.
Hallelujah.
Nadhiri ngapi hata kama hujaiongeaga hapa? Nadhiri si lazima uje madhabahuni uongee. Moyoni mwako tu, mimi Mungu na mimi Mungu ukinibadilisha mimi. Wewe simama Angel. Njoo hapa. Angel mrembo.
Amen.
Njoo hapa. Nataka nikupe mfano wa nadhiri. Njoo hapa. Si lazima nani. Wangapi wanakumbuka huyu binti alivyokuja kanisani?
Amen.
Wangapi wanamkumbuka huyu? Huyu binti alikuja na shida ya kutokwa damu miaka 10 na ngapi?
Na miwili.
Miaka 10
na miwili.
Chukua maiki nyingine, hii itatupa kelele. Miaka 12 unatoka damu mfululizo.
Ndio.
Si ndio hivyo? Walienda kwa madaktari, ilifanyaje? Uliponaga?
Walisema hawaoni ugonjwa.
Hawaoni ugonjwa. Ukaenda kwa waganga wa jadi ulipona?
Hapana.
Hapana. Ulipofika hapa?
Nimepona.
Watu wamsikilizeni. Alipofika hapa, acha tu mimi nidili naye. Kaa tu pale. Alipofika hapa, kanisa ina miujiza mingi.
Amen.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 10 na ngapi? 12 anatokaga damu. Ilikuwa ulikaukiwa damu mara, walikuongezea damu mara ngapi?
Mara nyingi tu.
Wanakuongezea damu.
Ndio.
Sogea huko maana nakuona kwanza umewaka waka. Mimi nataka nidili na wewe. Nisikilizeni watu wa Mungu. Kuna kitu nataka niongee naye.
Walikuongezea damu mara nyingi?
Ndiyo.
Kabla haujawa Mkristo, ulikuwa dini gani?
Nilikuwa Muislamu.
Huyu alikuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Alinisikiliza redioni, akaja hapa nikamwombea. Damu miaka 10 na analia hivi, na mimi kweli nitakuwa kama wengine? Nimesema niache. Hivi na mimi nitakuwa kama wengine? Analia. Nina ile clip na kipindi namuombea. Na ni kweli bila shaka mwanamke hapo kutoka miaka 12 ina maana tatizo lake linamfanya asiolewe, tatizo lake linamfanya asizae. Alikosa amani. Mama yake akumsaidia, baba yake akumsaidia. Ikabidi aje hapa kanisani. Na amekuja hapa nimemwombea, amepona. Alivyopona, nadhiri yake ya kwanza, mnisikilize, nataka niongee juu ya huyu. Nadhiri ya kwanza alisema mimi natoka Uislamu. Amen. Nakuwa ni Mkristo. Acha. Nakuwa nani? Mkristo. Nadhiri ya pili, nabadilisha jina na ubini. Sasa hivi unaitwa nani?
Angel.
Angel nani?
Morris.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Akasema mimi nabadilisha kwanza leo baba nazaliwa, naitwa Angel Morris. Nikaenda nikambatiza. Nimembatiza, mama yake mzazi akaja kumuona baba yake Morris. Mama mzazi akaja ofisini akamwita, shoga, ndio umeniacha. Unajua mama wa Kiislamu wana nani fulani. Shoga, ndio umeniacha. Nikasema ndio hivyo mama, mimi nimekuwa Angel Morris. Nadhiri ya Angel Morris, nadhiri sitoiacha madhabahu hii. Malaika wanamsubiria. Hakija akabadilika, kipi kitampiga? Kwanza leo iko sawa na siku zako unaziona vizuri eh?
Ndio.
Vizuri kabisa.
Kabisa.
Jamaa, hebu mpigie Yesu makofi Joy.
Amen.
Miaka 12 na sasa hivi umeajiriwa, umepata kazi?
Nimeiacha baba.
Umeiacha? Kwa nini umeacha hiyo kazi?
Ni mkorofi bosi mwenyewe.
Bosi wako ni mkorofi, ukaona uache?
Ndio.
Nilikuwa nisipomuona ibada Jumapili namwambia wewe kumbuka nadhiri yako. Nadhiri sio hela tu. Nadhiri unaweza kaidi nitaambatana na wewe baba. Huyu aliahidi mpaka akabadilisha ubini, anaitwa Angel Morris. Unajua sio kitu rahisi. Biblia imeandikwa hivi, na mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 10 na ngapi? Si ndio huyu? Yule kwenye Biblia si ndio huyu?
Amen.
Na baada ya maombi si amepona?
Amen.
Na Mungu si amerudisha mfumo wake hata wa enzi yako, si uko vizuri?
Ndiyo baba.
Jamani, hii sio ushindi mkubwa?
Amen.
Si muujiza wa ajabu? Amepoteza hela kwa waganga. Hapo ulitoa hela ngapi?
Sijatoa.
Waganga wamepoteza hela, amefika hapa amepona, damu imekauka na ametoa nadhiri. Ile nadhiri ndio inakusimamia leo. Akitaka kuiacha nadhiri, ile issue itarudi. Ni muujiza mkubwa. Nikiangalia watu hapa, Mungu amewafanyia mambo makubwa. Angel, Mungu akubariki. Usiache madhabahu hii. Yaani wewe umetoka huko akasema mimi sirudi mwezi Ramadhani umefunga?
Amen.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya Angel Morris. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nadhiri ina nguvu ili Mungu aishi na wewe. Kwa nini hauna nadhiri mbele za Mungu? Hebu inua mikono yako juu, fumba macho. Sema Bwana Yesu, nitakuwekea nadhiri ili ahadi zako ulizoziweka juu ya maisha yangu ziweze kutimia.
Bwana Yesu, nitakuwekea nadhiri ili ahadi zako ulizoziweka juu ya maisha yangu Ziweze kutimia.
Sema tena, Bwana Yesu, nitakuwekea nadhiri ili ahadi zako ulizoziweka juu ya maisha yangu ziweze kutimia.
Bwana Yesu, nitakuwekea nadhiri ili ahadi zako ulizoziweka juu ya maisha yangu Ziweze kutimia.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, nitakuwekea nadhiri ili ahadi ya afya, ahadi ya kuishi miaka mingi ziweze kutimia kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nitakuwekea nadhiri ahadi ya afya, kuishi miaka mingi ziweze kutimia Kwa jina la Yesu.
Unajua Mungu ametuahidi mwanadamu ataishi miaka 72 akiwa na nguvu ni zaidi ya pale. Mwambie Mungu, hiyo ni ahadi Mungu amekuahidi. Toa nadhiri, mwambie Mungu, ukinisaidia nikaishi hiyo miaka, ninakuhakikishia maisha yangu yote, kila mwisho wa mwezi nina sadaka yangu ya shukrani.
Amen.
Wale waliotoa nadhiri Alhamisi naomba wasimame. Waliotoa nadhiri Alhamisi wasimame na nadhiri zao. Ramanderebo shakapa. Rindirebo shikamandarabo shapa. Simama na nadhiri yako. Iterebo shakanderebo shapa. Manderebo Jehova Jehova. Pita mbele na nadhiri yako ambayo wewe mwenyewe uliweka mbele za Mungu juu ya Jumapili ya leo. Jehova inama, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu tatoka wapi? Pakandereboshapa. Msaada wangu ni katika wewe, siacha nipotee chini ya msaada wako. Oh Yesu wangu, Ndinda barabosha pasante Yesu. Ndiribosha karabosha mamandarabosha. Oh Yesu, nitayainua macho nitazame milima, msaada wangu tatoka wapi? Oh, msaada wangu ni katika wewe, usiacha nipotee chini ya msalaba wako. Ramayendere papa. Aliahidi nadhiri yake, pita mbele. Manderebo shakapa ramayendere shikapa. Kama una bahasha na umeahidi nadhiri yako, omba bahasha. Weka kwenye nadhiri yako, niipokee kwenye mikono yangu. Shanderebo. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Yendikapokoshaka manderebo shekenderebo shakapa mama mandarabo shakarabo yenterebo. Mungu huwa anapima uaminifu, ana qualify uaminifu wako ili aitimize ahadi. Anapoona moyo wako uaminifu, anakutimizia ahadi zake za kuishi miaka mingi, za kusimama na kutimiza. Kama ni nchi, kama ni kitu Mungu anataka akupe, ni nadhiri ina nguvu sana. Wakati Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki, ili Amtapike, samaki mtapike. Ni aliposema nitaitimiza nadhiri yangu. Alipotoa nadhiri tu, Mungu akawa mwaminifu, akaiamurisha samaki, nenda ukamtapike kwenye pwani ya Ninawi. Kuna namna magonjwa yanaweza kukufunga, kuna namna shida zinaweza kukukamata, kuna namna matukio yanaweza kukufunga kwa ajili ya yale nadhiri. Utakapoitimiza tu, Mungu anaamurisha yale magonjwa yakuachie. Yona alipoitimiza ile nadhiri, samaki ilimtapika ikampeleka pwani ya Ninawi. Akasema nitakuondolea nadhiri zangu, akiwa ndani ya tumbo la samaki. Samaki ilimtembeza Yona baharini mpaka alipoamua kuweka nadhiri, na akamwambia nitaitimiza nadhiri. Ndio Mungu akairuhusu. Angalia umefungwa na nini? Nini imekumeza? Shida ipi imekumeza? Balaa gani imekumeza? Ile nadhiri itimize. Itimize, Mungu atairuhusu ile hali ikuachie. Inua mikono yako juu. Na kama uko hapa ulishawahi kuahidi nadhiri yoyote na unataka leo uitimize, njoo uitimize. Na nataka leo Mungu atusaidie. Naongea vitu viwili. Kama uko hapa ushawahi kuahidi nadhiri na hakuitekeleza, na unataka leo, una hiyo labda ni hela, unataka uimalize hiyo nadhiri, njoo nayo. Itakuwa ni siku ya uwepo wa Mungu juu yako. Hiyo namba moja. Namba mbili, kama uliwahi kuahidi nadhiri haukuitekeleza na hauna namna ya kuweza kuitekeleza tena, njoo mbele ya madhabahu uombe rehema. Mwambie malaika, nimekusubirisha muda mrefu, naomba uniachie, niachie hii hali nitapike, samaki niachie. Alimezwa Yona. Hii hali ngumu niachie. Na dakika mbili namaliza, nataka niingie hatua nyingine. Sheka rabo shandire shamba. Oh. Oh, sha. Utapomwomba Bwana mwambie Mungu ni rehemu, nimekusubirisha malaika. Labda nitoe fursa hii, hata kama uliwahi kusali makanisa mengine, maana madhabahu ni moja na Mungu ni yule. Uliwahi kusali makanisa mengine na ulitoaga nadhiri huko, alafu ile nadhiri ya kuitimiza ukaondoka kwa niaba tu. Nasikia Mungu ananiambia hivi, kwa niaba ya lile kanisa, sijui ni kanisa gani, utapita mbele kwenye madhabahu hii, mwambie Bwana unirehemu, nirehemu, nilisubirisha malaika na sikutokea kuondoa nadhiri yangu, nirehemu, shida initapike, magonjwa initapike, balaa initapike, niwe salama, nianze upya. Labda ilikuwa sijui, taka nianze upya. Shandero arudi na kutoka mbali, sasa rudi karibishi. Imba wimbo huu. Anarudi. Imba wimbo huu na ukiwa uko mbele, fumba macho, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Rabo shakane Kwa haraka nifunge ibada yangu. Sema na Bwana hapo. Sema na Bwana. Sema na Bwana. Mwambie Baba, naomba huruma yako.